Waligani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Na huwa ninakukumbusha tu, unaweza kuwa umeamka ukiwa unajaribu kujifikiria, unaona ya kwamba unajiuliza maswali mengi, unajiuliza kutafanyika namna gani, itakuwa namna gani? Kuna Mungu ambaye anashughulikia haya unayaona kwamba ni magumu mbele zako. Hizo changamoto nyingi tu unaziona mbele zako. Mungu anakufikiria mema. Mungu anafikiria vile ambavyo ataweza kukusaidia. Hivyo basi endelea na kumtumainia. Endelea tu na kumtumainia. Na umshukuru tu, ni kwa sababu ameweza na kukuamsha katika uso wa dunia. Ukiwa hivyo hivyo, ukiwa unapitia yoyote, amekuamsha ni kwa sababu ya neema yake. Neema yake imekufunika. Endelea na kumwamini. Na hata hapa ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Nzua kutoka kanisa la ABC Kyondu akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu amemwandaa kwa sababu yetu. Na ninaamini na kujua ya kwamba kuna kitu ni kwa sababu yako asubuhi ya leo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Umeamka salama? Ni matumaini ya kwamba Mungu amekutia nguvu. Ni matumaini ya kwamba Mungu amekuponya na Mungu amekutendea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo ametenda, kwa sababu ni Mungu muweza wa yote. Ninakukaribisha tena asubuhi ya leo ili tukaweze kujifunza na kubarikiwa pamoja kupitia kwa neno la Mungu, neno ambayo litatupa mwangaza na neno ambayo litatupa njia na mwelekeo katika maisha yetu siku ya leo. Basi tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 27 na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Basi na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante kwa umbali huu ambao Mungu umetuwezesha kufika. Imegharimu nguvu zako na uwezo wako kufika na kuona siku ya leo. Hivyo basi tumeungana pamoja na kuinua jina lako, kwa maana hakuna jina lingine ambalo linastahili sifa na utukufu kama jina lako Bwana. Neno lako ambayo ni taa liko mbele zetu, Mfalme. Nena nasi na utufundishe yaliyo mapenzi yako kupitia kwa neno lako. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Basi ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Bwana ni nuru. Neno hili nuru linatuonyesha ya kwamba Mungu anayetuamsha, Mungu aliyetuamsha siku ya leo atatangulia na atatuangazia katika maisha yetu siku ya leo. Kwa hivyo ni neno ambayo linatupa nguvu na linatupa mwelekeo na inatuonyesha ya kwamba tunastahili kukaribia na kuwa karibu na Mungu, kwa maana yeye atatuangazia katika maisha haya ya wokovu. Hii ni neno la Mungu linatupa ujasiri wa kujua ya kwamba Bwana ni nuru katika maisha yetu. Tunapoamka, tunapoanza siku, tunapoanza hii safari ya shughuli za siku ya leo, kama jinsi Mungu alivyotutangulia, inatupa mwongozo wa kujua ya kwamba hata kama kuna mambo ambayo yatakuwa mazito, hata kama kutatokea giza, Mungu huyu aliyetuamsha atakuwa nuru kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno inatuangazia wakati wa maisha yetu, inatupa changamoto ya kujua ya kwamba tunapaswa kuwa karibu na Mungu kila siku, kwa maana yeye ni nuru. Ndio inasema ya kwamba Bwana ni nuru. Mtunzi wa Zaburi alitangulia kusema Bwana ni nuru yake na wokovu wake. Hivyo basi sisi ambao Mungu ametuamsha, Mungu ametutia nguvu, inatupasa kujua ya kwamba huyo Mungu atakuwa nuru, huyu Mungu atakuwa wokovu kwetu, atatuokoa. Kwa hivyo neno la Mungu inatupa changamoto ya kujua ya kwamba tunafaa kuwa karibu na Mungu, tunafaa kukaribia huyu Mungu tunapoanza siku ya leo, kwa maana yeye ndiye nuru na yeye ndiye njia na atatuelekeza mahali pazuri. Tena neno la Mungu linatuhakikishia ya kwamba huyu Bwana ni wokovu, atatuokoa katika mambo mengi siku ya leo, kwa maana tukimuita na tukimuhitaji yeye atatuokoa. Atatuokoa katika shida zetu. Kama yeye ni nuru na kama yeye ni wokovu, atatuokoa katika shida zetu kama tutaweka matumaini yetu kwake. Na tena neno hili limetuonyesha ya kwamba wakati wa mateso Mungu atatuokoa, kwa maana ni wokovu. Wakati wa shida Mungu atatutoa katika hizo shida. Wakati ambapo kumetokea giza katika haya maisha, huyu Mungu atatuangazia. Kwa hivyo ni neno ambayo linatupa nguvu tujue ya kwamba huyu Mungu ambaye ametuamsha kwetu ni nuru. Wewe ambaye umeamka ukiona giza mbele zako asubuhi ya leo, ukiona mahali ambapo hapana njia, huyu Mungu ukimuita atakuwa nuru kwako. Huyu Mungu atakufungulia njia, kwa maana yeye nuru. Jambo ambalo linakushinda, jambo ambalo haliwezekani, ukiliita jina lake, huyo Mungu atakuangazia, kwa sababu yeye ni Mungu. Na tena hili neno linatupa ujasiri wa kujua ya kwamba sisi hatutatembea peke yetu, kwa maana Mungu atatutangulia na atatuangazia mahali ambapo kutatokea changamoto, mahali ambapo kutatokea giza, mahali ambapo hakutakuwa na njia. Huyu Mungu atakuwa nuru kwetu, atatuangazia. Kwa hivyo neno la Mungu limetupa ujasiri wa kujua ya kwamba tunapoamka na tunapoanza safari za siku ya leo na tunapoanza kazi ya siku ya leo, kunaye ambaye atatuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Na tena linatuhakikishia ya kwamba tusiongope, kwa maana yeye ni wokovu wetu. Pendwa mtazamaji, kuna jambo ambayo limekushinda na limekulemea asubuhi ya leo, jua ya kwamba kunaye ambaye atakuokoa, atakutoa katika hilo shida, kwa maana yeye Bwana ni wokovu wetu. Na tena Biblia imesema ya kwamba Bwana ni ngome, hakuna jambo litakalo kushinda, kwa maana huyu Bwana ni ngome, na tena ngome lenye nguvu ya kututia nguvu katika maisha haya. Kwa hivyo mpendwa, ndugu mpendwa, kuna Mungu ambaye atamulika katika maisha yetu. Kuna Mungu ambaye atatuangazia katika maisha yetu ya siku ya leo. Kuna Mungu ambaye atatutengenezea njia mahali pasipokuwa na njia. Kuna Mungu ambaye Atatupa jawabu mahali ambapo hauna jawabu, kwa maana yeye ni nuru, yeye ni wokovu. Atakuokoa mahali ambapo umekwama, mahali ambapo umefinywa, kwa maana yeye ni wokovu wetu. Bwana asifiwe. Mtunzi wa Zaburi amesema ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa, wataanguka. Jeshi linapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna neno ambayo limetutia nguvu siku ya leo kujua ya kwamba kuna jeshi ambayo limejiandaa kwa ajili ya maisha yako siku ya leo, lakini kunaye Mungu ambaye atakupigania, kunaye Mungu ambaye atakuangazia, kunaye Mungu ambaye atakuokoa, kunaye Mungu ambaye atakuwa jawabu ya shida zako. Bwana asifiwe. Jeshi linapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vinavyojitokea vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Kwa hivyo ni jukumu lako mpendwa, ili uweke matumaini yako kwa Mungu, kwa maana Mungu ndiye wokovu wako. Mungu ndiye atakuokoa. Mungu ndiye atakupa mwelekeo, kwa sababu ni Mungu muweza wa yote. Kwa hivyo Mungu ni nuru. Hakuna jambo ambayo litakushinda Mungu akiwa nuru mbele yako siku ya leo. Kwa hivyo Bwana atubariki na ambariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, wewe ni muweza wa yote, unayetupenda na unayetujali na unayetupigania kila siku. Tunakuamini ya kwamba wewe ni nuru na wewe ni wokovu wetu siku ya leo. Kwa hivyo tunapoanza safari ya siku ya leo, ya kuanza shughuli za siku ya leo, tembea nasi, tutie nguvu, tutangulie na utuangazie. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Bwana azidi kuwa nanyi mnapoanza kazi na shughuli za siku ya leo.
Bwana ndiye nuru yangu. Pia huyo Bwana ndiye wokovu wangu, wokovu wako. Na ndiye tu mwenye uzima. Umhofu nani? Usiongope mtazamaji wangu. Endelea na kupokea nguvu. Na ujue ya kwamba Mungu Mwenyezi yuko upande wako. Yaani adui wakati wowote ule huwa yani anaendelea hata na kumbuni, yani mambo mapya, vita mpya ya kujaribu kukuangusha, ya kujaribu kuona vile ambavyo utaweza na kuendelea. Mimi kuna mtu alikaa mahali na mafikira yake mabaya na akaamua ya kwamba hakuna kuendelea kwa vyovyote vile. Hakuna vile ambavyo atakaa na kuona ya kwamba watoto wako wameendelea, familia yako inaendelea na kupanuka, yaani biashara yako inaendelea na kupanuka. Yaani akakaa mahali na akaona ya kwamba na akatamka, hata watoto wako wamesoma wakafika wapi, hakuna kuendelea, hakuna hata kupata kazi. Lakini tumuhofu nani? Maana Mungu yuko upande wetu. Mungu ni nuru kwetu. Hata kama giza yani litaweza kutokelezea namna gani, Mungu ndiye nuru kwetu, ndiye nuru yetu. Tuendelee na kuamini huyo Mungu. Mungu ambaye yani akitokea ametokea. Mungu ambaye akifika amefika. Tuamini huyo Mungu tu, tumwamini tu. Endelea na kumwamini mpenzi mtazamaji. Hata kama shetani atakaa kikao mara ngapi, atakaa na atashindwa. Maana huyo Mungu yuko upande wetu. Huyo Mungu ndiye unamtumainia na hakika utaweza na kuona ushindi wake. Huyo Mungu aendelee na kukupigania. Pasa barikiwa sana ni kwa sababu ya fundisho ambalo umeweza na kutufundisha. Mungu aendelee na kukuongezea mengi.
Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu akubariki. Yale maombi umekuwa ukiomba mbele zake, Mungu na akutimizie. Bye bye.